Tukiwa na hofu ya Mungu jamani, tutakuwa na ndoa zenye amani. Kuna vitu hatutafanya kwa sababu ya kumcha Bwana. Ukisoma kwenye mitandao unaona kina mama wanavyo complain kwamba mume wangu amenifanya hivi na mimi nikafanya hivi. Nikawa naona mahali wamama wanaongea wanasema mume wangu alinifanya hivi na hivi na hivi, kwa na mimi nikatafuta mchepuko nikaendelea huko. Sasa watu wa Mungu, hauwezi ukatatua tatizo kwa kuongeza tatizo. Hauwezi ukatatua changamoto kwa kutafuta changamoto nyingine. Sijawahi kuona makosa mawili yanayorekebisha kosa au yanayorekebisha tatizo. Ni kweli mwenzio anaweza kuwa amekosea, ni kweli kunaweza kuwa na changamoto ndani ya ndoa, lakini kutoka nje ama kulipiza kwa kutafuta na we mtu kama mwenzako alivyofanya, sidhani kama ndiyo njia ambayo inaweza kutusaidia, kwa sababu ninachoamini ni kwamba Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni machozi. Unapoanza kufanya hivyo vitu ambavyo unajua kabisa ni kinyume na neno la Mungu, unajua kabisa kutoka nje ya ndoa yako na kuvunja agano la ndoa yako ni kitu kibaya na ni kitu ambacho Mungu akifurahii na ni kitu ambacho kimekatazwa kwenye neno la Mungu. Unaweza ukaona unafanya sawa na unaweza ukaona una haki ya kufanya kwa sababu mwenzio pia amefanya, lakini Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu ambayo mwisho wake ni mbaya na ni mauti na ni machozi na ni maumivu. Sijawahi kuona mtu anayeacha kutii amri za Mungu aliyeishia mahali pazuri. Labda afike mahali aingie kwenye toba na Mungu amsamehe na kumuonea rehema, lakini sijawahi kuona mtu ambaye anafanya kitu ambacho sio sawa according to the word of God na akaishia mahali ambapo ni pazuri. Unaweza ukaanza kufanya, na Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa ni sawa, kwa sababu unapoanza, shetani anapoanza kukuonyesha na kukuingiza huko kwake, hata kuonyesha kuna ubaya, hata kuonyesha kuna madhara, kwa sababu by the way hakuna mtu anajua, hakuna mtu anakuona, hakuna ushahidi, unakula unafuta mdomo, lakini ni swala la muda, kwa sababu you cannot mock God. Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo Mungu atupe hofu yake jamani, ili tuweze kukaa kwenye ndoa na kudumisha ndoa zetu na kuepuka maumivu yasiyokuwa na sababu. Ninakuombea Mungu akupe hofu, uwe na hofu ya Mungu, na ukiweza kuwa na hofu ya Mungu utaweza kuvuka matatizo mengi na utaweza kushinda changamoto nyingi ambazo zinaletwa kwenye ndoa na familia kwa sababu ya wanandoa wenyewe kutokuwa na hofu ya Mungu.